Nasikia ving'ora vya polisi nje. Hivyo mume wetu atakuwa salama kweli?
Mume wetu? Kivipi? Au unamzungumzia nani?
SARA, sasa unadhani mimi nitamzungumzia nani zaidi ya Adam?
Mume wetu au mume wangu? Hivi Sinde, mbona kama unaanza kuvuka mipaka yako? Toka lini Adamu akawa mume wako?
Jamani SARA, mbona mimi sijamaanisha hivyo? Hmm? Alafu Adam si ni shemeji yangu. Kuna ubaya gani nikimuita mume wangu? Hmm? Au wewe hujui utani wa mashemeji jamani?
Oh, nilikuwa sijaelewa. I'm sorry.
SARA, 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 Egizambi.
SUZY, mbona hata siku haijaisha unakunywa na kucheza? Ah, tena na nguo umebadilisha kabisa na kujiremba juu. Ina maana umesahau kilichotokea muda mfupi?
Ndina, leo ni siku ya furaha sana kwangu kuliko siku zote.
Unamaanisha nini? Na kwa nini?
Nina uhakika leo Dika anakwenda kuuawa au kwenda kufia jela. Hivyo ni furaha sana kwangu.
Ina maana SUZY, unafurahia maumivu ya mtu unayempenda?
Sijawahi kumpenda Dika mimi, na nisingeweza kumpenda Dika katika maisha yangu kamwe. Ndina, hivi sasa kila kitu kipo chini yangu. Yaani Dika alinikabidhi kila kitu chake kwa sababu alijua kabisa anakwenda kuuawa. So, nisingeweza kumpenda marehemu mtarajiwa. Ah, alhamdulillah Yesu Kristo.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu. Lakini nyuma ya tabasamu lako kibaya hauko salama ila
Ah, nakushukuru sana Mungu wangu, umejua kunipigania mbele ya watu wale, maana ningekuwa lele mama, wale jamaa wangenichoma moto, wasingeniacha salama. Haika Dika ni Dika, hakuna kushindana na mimi, ila najua jamaa wataendelea kunitafuta, watakuja nyumbani. Sasa ili kuwapoteza maboya, mimi sitaki kurudi nyumbani kwangu kwanza, lazima nifanye kitu. Asante Mungu, umeniokoa kwenye mikono ya wananchi wenye hasira kali. Nimetokaje kwenye mikono ile?
Kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui. Tuliahidiana mbele za Mungu.
Adamu, Adamu, umenikosea sana. Yaani unanichiti na Sinde kimapenzi mpaka umefikia kiasi hicho kweli? Tena naona kwa macho yangu, eh?
Sara, mke wangu, inabidi unielewe. Zile message ni za siku nyingi sana. Tena ni kipindi kile ambacho nilikuwa nataka kumuoa Sinde. Sio za kipindi hiki kama unavyodhani. Kama uamini, weka ziangalie zimetumwa lini.
Nimeangalia lakini simu yako haionyeshi tarehe husika. Haionyeshi tarehe ilikuwa lini wala muda gani.
Sara, ina maana uniamini mimi?
Ubaya jua ubaya ni hakiba,
We.
tamaa nayo inaweza kukuponza. Kibaya
Wendina, unakwenda wapi?
Sikulala jamani. Na kwa nini unanizuia?
Kwa nini ulale humu?
Suzi, kwani mimi nalala gapi siku zote? Si huko kwenye chumba cha Dika?
Sikiliza wewe. Ulikuwa unalala humo kwa sababu Dika alikuwepo. Lakini kwa sasa Dika hayupo. Kwa hiyo ni lazima tugawane vyumba. Wewe lala chumba cha kati, mimi nitalala humo. Kwa sababu mimi ndo bosi kwa sasa. Yaani namaanisha mimi ndo Dika part 2. Na kama unajiona huwezi, beba begi lako, niache na nyumba yangu nijimwae mwae. Nitambe.
Hivi Lasi, kuna chochote unakijua kuhusu Sinde na mume wangu Adamu?
Navijua vingi. Wewe unataka kujua kipi?
Mimi nahitaji kujua wana ukaribu gani.
Shida yako ni mchoyo mchoyo na uko serious sana, ila ungekuwa mstaarabu kama Sinde, mbona haya maneno ingekuwa nakupa sana.
Basi sawa. Mimi kuanzia leo nabadilika. Naomba uniambie.
Adam na Sinde sio karibu tu, bali ni wapenzi. Na hata usiku wa juzi kuamkia jana, Adam alilala kwa Sinde. Na utamu ulipomzidia akasahau mpaka Biblia. Na hivi tunavyoongea penzi lao lipo kwenye trend. Ni tamu hatari.
Lasi, upo serious?
Kama unadhani ni utani sawa. Ila nakumbuka nilikwambia kuwa jitahidi kuwa makini sana wewe Sinde. Wewe unaweza kusema ni ndugu yako kumbe ni mke mwenzako. Haya. Kazi ya kwako. Ngoma ishafika uwanjani huna budi kuicheza. Nimeshakoroga hapa. Mungu asaidie tu asitoane roho.
Sinde, nataka uniambie. Unatembea na Adamu?
Kwa hiyo swali ndio limekufanya unilete nje mkuku mkuku hivi. Ningeumia je? Ina maana umeshindwa kuniulizia ndani hadi unitoe nje.
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu kidharau hivyo wewe? Hujui kama mimi naweza kukufukuza muda wowote sasa hivi? Ninachotaka ni kwamba nataka uniambie ukweli. Unatembea na Adamu?
Hebu acha vitisho vyako vya kipumbavu Sara. Nataka nikufahamishe tu, mimi ndo naweza kukuondoa humu ndani na sio wewe kunifukuza mimi. Na naomba nikujibu swali lako. Ni kweli mimi natoka na Adam na ni mchumba wangu. Na kwa sasa nina mimba yake. So, fanya unavyoweza kufanya.
Sara!
Mpumbavu wewe. Hivi unawezaje kumpiga hivyo mwenzako? Unawezaje? Sara, ndio nakusaliti na Sinde. Unasemaje? Au umesahau kuwa wewe uliwahi kunisaliti kwa Dika? Umesahau? Haukumbuki kipindi ambacho ulikuwa unanikana kwenye kikao cha Dika kuwa haujawahi kunipenda na haunipendi? Umesahau, si ndio? Mwisho, umesahau kama uliwahi kwenda kuishi na mwanaume mwingine, haukujali kabisa kuhusu mimi wala hisia zangu. Pia unasahau?
Unataka kumaanisha nini Adamu?
Nachotaka kumaanisha ni kuwa kuanzia leo Sinde ni mwanamke wangu. Kwa hiyo chagua ushare mwanaume na Sinde. Na ikiwa kwako ni ngumu, ondoka. Chaguo ni lako.
Mimi siwezi kuendelea hapa kugandaganda.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu
Nitaondoka, nitawachia huru wewe na Sinde. Ila nataka ujue kitu kimoja tu. Kumbuka mimi najua siri zako zote za usiku na mchana.
Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema.
Naomba unisikilize. Na kuahidi ipo siku utanikumbuka.
Sarara, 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 egizambi minogime sarara bikandaga sara sarara musimbala sara omutima nangai sara.
Ndina, ulivyokuja hapa kwa mara ya kwanza ulijifanya wewe ndio wewe. Sasa nisikilize. Hapa sasa hivi unatakiwa unifatishe mimi ninachotaka. Sawa?
Kwani kuna nini Suzi? Mbona sikuelewi jamani?
Namaanisha kwamba uliyemfuata hapa tayari ameshakuwa marehemu. Hivyo mikoba yote ninayo mimi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na machaguo haya mawili. Ubaki hapa kama chawa wangu au uondoke ukafanya maisha yako mengine.
Wewe kuwa na amani tu. Mimi nipo hapa na nitafanya chochote kile unachotaka. Kwa kifupi nitakusikiliza kila kitu.
Hapo safi. So kaniandalie breakfast nipashe tumbo joto.
Hivi wewe ulikuwa ni askari wa aina gani? Mbona kama sikuelewi?
Kivipi Dana?
Yaani mbinu walizonazo askari wenzie wewe huna hata moja. Hivi kweli wewe na wanaume wenzio mmeshindwa kumdhibiti Dika?
Dana, unatakiwa kujua kwamba Dika naye ni mwanadamu. Kuna wakati Mungu anakuwa upande wake pia.
Hata kama, lakini sio kwa uzembe mlioufanya. Hivi umeshakaa ukafikiria ni kitu gani kitafuata kati ya sisi na Dika?
Ni vita tu, hakuna kingine hapo.
Ni vita. Tutaiweza? Labda nikwambie kitu kimoja Romi. Yaani itakapotokea haya mambo yameenda ndivyo sivyo, mimi nitaenda kwa Dika ninyoshe mikono yangu hivi. Alafu nitakuwa upande wake kwa 100% kwa sababu siwezi kukaa hapa najiona nakufa kwenye upande dhaifu kabisa. Unashtuka nini sasa? Nenda kamsikilize anayegonga.
Kwani hapa tunaishi peke yetu? Nyumba ina vyumba vingi. Kwani unahisi tunagongewa kwetu hapa? Ngoja. Mdogo wangu Tesi, karibu.
Asante, shikamoo.
Naam.
Nakumbuka mlinipa kiasi gani cha kodi yenu?
Nakumbuka tulikupa kodi ya mwezi mmoja 25,000 na niliahidi nitajazia pesa nyingine ili ikamilike miezi 4. Kwa hiyo nakumbuka vizuri Tesi.
Basi naombeni ile iliyobaki, maana niliwaambia kabisa mama yangu ni mkali na huwa hachukui kodi nusu nusu, na kama hamna nitaruhusu madalali waje wapangishe kichumba na niwarudishie hiyo kodi yenu 25,000.
Sidhani kama tunatakiwa kufika huko Tesi. Naomba unipe dakika moja tu. Dakika moja nakuja. Mtoto mwenye nyumba amekuja kufuata kodi yao. Alafu na mimi sina hata 100, yani sijui hata tunafanyaje.
Haya mambo ndo mimi nilikuwa siyataki siku zote. Unaona tunavyozidi kujidhalilisha?
Dana, mimi sidhani kama ni sahihi wewe kuendelea kulalamika. Tunatakiwa tutafute solution.
Solution? Yaani mimi ndo nitafute solution. Sasa wewe una maana gani ya kuwa mwanaume kama kila kitu unategemea nifanye mimi mwanamke? Mawazo, vitendo vyote nifanye mimi. Wewe una haja gani ya kuwa mwanaume? Eh? Nisikilize wewe.
Jamani, muda huu naombeni hela ya kodi niondoke.
Romi, naomba nenda kamalizane na mtu wako.
Udada anaonekana anadharau huyu. Hela ya kodi yenyewe hana. Hapa anajifanya lollipop.
Sara. Hey. Wewe mjinga kweli eh? Sasa unaondokaje unaacha nyumba yako? Kuna mijitu mingine imeumbwa kwa ajili ya hasara. Kabisa mtu unaondoka unaacha nyumba kama hii. Unakubali kumwachia mwanamke mwenzio. Hao ujinga mimi ndo sina. Asiondoke hapa.
Ndina, unajua Mungu akitaka kupa hakuandiki barua eh? Ama kweli Mungu akitaka kupa hakuandiki barua. Yaani nimepata pesa na nyumba kiulaini bila hata kutegemea. Sasa hapa nimlete mpenzi wangu nilosoma naye kijijini aje enjoy raha za maisha, maana hajaoa wala hana mwanamke, alikuwa ananisubiri mimi hapa. Kwa hiyo nataka haje tufunge ndoa kabisa.
Lakini Suzi, mbona unafanya mambo haraka hivyo? Si ungesubiri tu mpaka Dika asaulike eh? Huoni kama watu watakuchukulia vibaya hivi?
Ndina, nichukuliwe vibaya na nani wakati mtu ameshakufa? Na mpenzi wangu wa kijijini sijamuona siku nyingi sana. Wacha aje bwana wale raha za maisha. Alafu nilishakwambia, laiti kama Dika asingewaiwa na wale watu, ningemuua mimi mwenyewe hata kwa kumtilia sumu.
Ina maana yani ni kweli hukumpenda Dika kabisa?
Sio kumpenda tu, bali sikumpenda yeye, tabia zake na hata jina lake. Hivyo nimefurahi sana kwa tukio la Dika kwenda kuuawa. Na nilijua ipo siku atakuja kuuawa.
Kama hivi imetokea. Nimefurahi sana.
Vipi rasi?
Safi. Ndugu yangu, unalala nini? Maana wewe ni bingwa kulala sana mchana. Nashindwa kuelewa usiku sijui unafanya kazi gani.
Wala sijalala ndugu yangu. Nilikuwa tu naweka vitu sawa huko ndani. Niambie.
Bwana ndugu yangu, nimekuja kukupa hongera.
Hongera? Kwa nini?
Ya kumruhusu Sara aondoke hapa na ukabaki na Sinde. Yaani ndugu yangu sikufichi hapo mcheza bonge la draft. Unajua yule binti alikuwa anakusaliti sana. Nadhani nakumbuka hata kipindi kile alivyobebaga mimba ya Dika. Akakukana tena mbele za watu kwamba hajawahi kukupenda, kupendi. Afu mbaya zaidi ulikuwa unaumwa. Sasa nikaja kusikia tena unaishi naye hapa na nikaamini kwamba kweli madawa yana nguvu. Ila leo ndugu yangu umeonyesha ushababi wako. Umeonyesha kwamba kweli wewe ni mwanaume mwenye mamlaka ndani ya nyumba.
Sawa. Nashukuru. Asante sana. Basi ngoja niendelee na kazi zangu humu ndani afu baadaye nataka nitoke kidogo.
Sawa, hayo tu.
Usiogope, yale ndo maisha yetu ya kila siku.
Hapana, siogopi Sultani. Ila huku unanipeleka wapi?
Huku naenda kukuficha kwa sababu Trump hawezi kuisamia sura yako mbele ya macho yake.
Ina maana akiniona ataniua?
Tena hatakuua kwa risasi, ila atakata kila kiungo chako katika mwili wako kwa sababu ana hasira sana. Unajua kwa nini? Umemwingiza katika mchongo wa sala, alafu umemdanganya na umemdhalilisha. Hivyo anakutafuta popote ulipo ili akuumize na akupoteze.
Sawa. Nimekuelewa Sultani. Na asante sana. Lakini sasa wewe unaenda kunificha wapi?
Mama mjengo huyo. Vipi, unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri. Vipi kwani?
Unajua natakiwa nishukuru sana kwa sababu nimesababisha Sara ameondoka na wewe umekuwa mama mjengo. Sasa kuanzia leo chumba chako ni kile kwa Adamu, sio chumba cha wageni tena.
Hivi ni kweli Sara atakuwa ameondoka kweli? Au ndo danganya toto tu?
Hapana Sinde, haiwezi kuwa danganya toto.
Sara kweli ameondoka, anaweza kurudi hapa. Na hata kama ikitokea akirudi, basi mimi nitahakikisha anaondoka tena.
Rasi. Rasi.
Mwezi unanong'ona kimya,
Kaka vipi? Mbona umeita kama umekabwa hivi? Kuna mtu anakuzingua nimalizane naye au? Au Sara kaudi nimtimue tena?
bila hofu. Ninaota
Basi bwana. Hapana. Ila nataka tuzungumze kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo sitamani kuona ukidharaulika ikiwa mimi nipo.
Kabisa mchungaji, na mimi ndo chawa wako. Ulipo nipo, usipokuwepo sipo. Nipe maneno baba.
Basi kwa sasa inabidi uanze kupata fedha sasa. Angalau na wewe uheshimike. Na ukizingatia mimi naujua uwezo wako vizuri wa kuendesha pikipiki.
Sasa kwenye pikipiki hapo ndugu yangu ndo kipengele. Yaani sitaki kabisa kusikia habari za pikipiki tena sasa hivi.
Rasi, wala sio kazi ya bodaboda. Kazi yako kubwa itakuwa ni kunipeleka kwenye shughuli zangu binafsi. Lakini baada ya kumaliza kazi zangu, wewe ni kunitoa eneo lile speed sana. Yaani hata kama kuna mtu ananisogelea asiweze kunipata. Vipi? Uko tayari?
Kwa hilo ndugu yangu niko tayari. Hata usiwe na shaka.
Sawa. Sasa nadhani ungejiandaa ili tutoke. Ila Lasi, make sure tunachokifanya inakuwa ni siri yetu. Yaani hakikisha hakuna mtu yote anafahamu. Si unajua mambo ya utafutaji.
Ndugu yangu bwana, wewe mwenyewe unaelewa kwamba hapa ndo makao makuu ya siri. Hamna siri inaingia hapa na ikatoka. Kwa hiyo sio na wasiwasi ndugu yangu.
Sultani, umekuwa mtoto mwenye tabia mbaya, umekuwa tishio katika jamii. Sijui umekuwaje, huna hata hofu ya Mungu. Umepatwa na nini mwanangu? Sultani, haya, una zaidi ya mwezi haupo hapa nyumbani. Napata kesi zako kila siku mbaya. Unadhani mimi moyo wangu haumi? Naumia. Unataka nife au?
Sina muda mama, natakiwa kuondoka. Hapa ni nyumbani kwetu, na huyu unamuona mbele yako ni mama yangu. Usiondoke hapa mpaka nitapokuja kukuchukua. Muheshimu mama yangu, mpe furaha kama mama yako. Pia macho yake asiponiona mimi, ya kuone wewe kama mtoto wake.
Karibu sana.
Asante. Samahani, naomba niitie Sara, nataka kuzungumza naye.
Sara? Sara hayupo.
Okay, niitie basi hata mume wake.
Na yeye pia hayupo, ila yeye atarudi. Lakini Sara hawezi kurudi leo wala kesho.
Kwa nini asirudi leo wala kesho? Amesafiri?
Ndiyo, amekwenda mbali kidogo, hivyo sio rahisi kurudi haraka.
Sawa, basi nitamsubiri mume wake mpaka atakaporudi ili niweze kuzungumza naye.
Sawa.
Lakini bosi, Unatakiwa kujua mimi pia nina majukumu. Mama yangu anaumwa, mdogo wangu amefukuzwa shule. Mimi ndo tegemezi katika familia yangu. Nakuomba unilipe mshahara wangu tafadhali.
Siwezi kufanya huu upuuzi, ni kwa sababu unaniingizia hasara kwenye biashara yangu. Unavunja glasi, unakopesha vinywaji na ulipwi. Mimi nawezaje kukupa hiyo pesa?
Lakini huu ni mwezi wa 3, sijapata chochote. Na sijawahi kuvunja glasi wala chupa kama unavyosema. Sijawahi kukopesha mtu mimi. Hiyo hasara inatoka wapi?
Ndio nishasema sina hiyo hela ya kukupa.
Naomba unionee huruma tafadhali.
Nimesema hivi, sina mshahara wa kukupa. Kama ukitaka endelea na kazi, kama hutaki acha kazi, ondoka. Na ukizidi kuniletea ujinga nitakulaza polisi.
Ah, polisi, sasa kwa kosa gani? Kudai tu mshahara wangu.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu. Wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Samahani dada, naweza kutoa 2,200,000 na 400,000?
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa
Sawa, mtandao gani?
Ni si pesa.
safari yangu.
Sawa, unaweza kutoa namba ya
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Asante.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu.
Dada mambo. Hivi wakala wa kijijini akitaka kutoa pesa kwa wakala wenzake inawezekana?
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Kama kiasi gani? Mtandao gani?
Dada, ni si pesa, jina Laurent Maige.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari. Wewe ndiye jibu la.
Ni si pesa na hii ni 2,000,000, naomba uniwekee kwenye namba yangu.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari. Wewe ndiye jibu la yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la
Okay, na hii niwekee kwenye buzz line.
Okay. Taja namba.
07 49 17 00 88.
yangu. Nilidhani wewe
Jina.
Abubakar Seif.
ndiye jibu la yangu.
Mama yangu, nimetapeliwa.
Nilidhani wewe ndiye jibu la yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu.
Pole sana mdogo wangu,
Asante.
stori yako imeniumiza, lakini hebu niambie zaidi, shida kubwa ni nini?
Nimefanya kazi hapa zaidi ya miezi 3, lakini sijawahi kulipwa chochote. Na lengo langu ni kuja kutafuta ili angalau nimsaidie mama yangu ambaye ni mgonjwa wa kansa ya damu.
Aisee, pole pole sana mami. Na mlikubaliana mshahara ni kiasi gani?
Tulikubaliana 100,000 kwa mwezi, ila sijawahi kupata chochote kakaangu, na sijawahi kuvunja chupa wala kutia hasara yoyote ile kama bosi anavyosema.
Basi pole. Kwa hiyo nini ambacho ulikuwa unakihitaji kwa sasa hivi? Je, unahitaji kuendelea na kazi au unahitaji msaada gani?
Sasa hivi nataka tu nipate nauli niende nyumbani, maana sina hata pa kuishi na siwezi tena kuendelea na kazi.
Basi mimi nitakupa pesa ili uweze kumtumia mama yako,
Ah, asante kakaangu.
lakini pia nitakupa hifadhi uweze kuishi, na yote hayo nitayafanya kama utakubali kunifanyia kazi yangu. Nafikiri ushanifanyia hiyo kazi, kila kitu kitakuwa sawa na utasahau yote ambayo unayapitia.
Kazi gani kaka?
Usijali, nitakwambia ni kazi gani. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarafina, lakini watu wengi wananiita Sara.
Sara.
Sara, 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 egizambi minogime.
Bila shaka umepata experience mpya leo na uhakika hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako.
Da, kabisa kaka. Yaani sikutegemea kabisa. Yaani mimi nilikuwa najua wewe ni muumini unaishi kwa sadaka za waumini kanisani. Kumbe da, bunge la jambazi rafiki yangu. Ah, samahani Adamu. Najikuta tu nalopoka ujinga. Ila nilikuwa nataka kuuliza, mimi mgao wangu shilingi ngapi hapo? Kwa sababu hata mimi mwenyewe jambazi. Kwa hiyo lazima tugawane kijambazi jambazi hapo.
Faida yetu ni 2,390,000. Lakini kwa kuwa wewe haukuwa na jukumu kubwa, kazi kubwa nimefanya mimi, utachukua 100,000 kama mgao. Na hii inayobaki itabaki kwenye mzunguko wa majukumu.
Kaka, mbona kama roho ngumu sana?
Punguza wenge basi. Tuondoke, nitakupa mbele kwa mbele.
Sultani ni mwanangu wa kumzaa. Baba yake alikuwa ni mwanasiasa. Alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kila mtu alisema lake. Kuna waliosema ametekwa, kuna waliosema amekufa, kuna waliosema amepotea, kuna waliosema amekimbia madeni aliyokuwa akidaiwa. Alimwacha Sultani akiwa mdogo sana.
Pole sana mama yangu. Na vipi sasa kuhusiana na elimu ya Sultani?
Sultani hajasoma na alikataa kata kata, akaamua kwenda mtaani. Ila natamani angesoma, maana ana akili sana, na ndio maana anaweza kuongea lugha za mataifa mbalimbali.
Oh, mimi nimekuelewa mama yangu, na nikuahidi kwamba nitamfanya Sultani awe kama vile ambavyo wewe unataka. Ndiyo, nakuhakikishia Sultani lazima atakaa kwenye mstari.
Nitashukuru sana mwanangu, asante, maana ukinisaidia kumbadilisha Sultani, sijui nitakulipa zawadi gani.
Hivi huyu mume wa Sara ana kazi gani nyingine nje ya uchungaji?
Hana kazi nyingine zaidi ya kumtumikia Mungu tu.
Kumtumikia Mungu ndio awe na maisha mazuri kama haya, nyumba nzuri kama hii?
Na sio hii tu, ana nyumba nyingine kapangisha. Na hata ukitoka hapo nje, hiyo nyumba inayoangaliana na hii ni ya kwake pia. Mbona kama huamini? Anaitwa Pastor Adam Mapesa.
Okay. Na vipi kuhusu yeye na Sara? Walioana kwa ndoa au wanaishi tu?
Walikuwa wanaishi tu, lakini hawajaoana.
Kwa nini useme walikuwa? Kwani saizi hawako hivyo?
Hilo swali atakujibu Adam mwenyewe akirudi.
Trump, naomba nipe dakika 2 tu za kujitetea.
Umebakiza dakika 1 na sekunde 30, la sivyo namwaga ubongo wako.
Yule dogo Alipiga almasi kwa mzungu na pale alikuwa anatafuta mteja. Bila kumuua tusingeipata ile almasi.
Iko wapi? Na ndio maana napenda kufuga mbwa mwelevu mwenye akili kama wewe dogo. Wewe dogo una akili sana. Yaani una akili sana sana. Simama nikupe kazi. Siwezi kuwa naishi na watu ambao hawana faida. Hawa hawana faida yoyote. Wewe ni kijana mwelevu, akili nyingi, umeletea almasi. Wewe. Nakupa kazi. Nenda kamtafute yule bwege aliyotuingiza kwenye matatizo.
Bila shaka unamaanisha Sam.
Ndio. Na nataka ulete kiwiliwili chake, sio macho peke yake. Kiwiliwili chake, miguu yake, kongosho zake, kila kitu. Yaani kama vile nyama ya buchani ulete, mzoga ule ulete hapa.
Sawa Tambo.
Nimekubali kufanya kazi yako Kaka Dika. Nitaifanya kwa uaminifu.
Wow, ni jambo zuri na nashukuru sana kwa kukubali, na mimi naamini nikuaminishe tu utafurahia pia.
Lakini kuna swali naomba nikuulize kama hutojali kabla hatujaachana hapa.
Wala usijali na usiwe na shaka kabisa. Uliza tu, karibu.
Nilipotaja jina langu ulishtuka. Kwenye hao watu miongoni mwao kuna ambaye anaitwa Sara au Sarafina?
Hapana, katika hao ambao nimekupa kazi ya kufanya au majina yao, mmoja anaitwa Ndina na mwingine anaitwa Suzi. Ila Sara ni binti ambaye niliwahi kujikuta anamuingiza kwenye matatizo na nikawa sababu ya uharibifu wa maisha yake, hususani kwenye maisha kwa ujumla, uaminifu na hata ndoa yake pia. Na ndio maana ulipotaja jina la Sara nikajikuta nakumbuka mbali sana na moyo wangu ukawa unachoma, na ndio maana nikashtuka.
Na huyo Sara unafahamu alipo?
Dunia hii bwana, kiukweli sijui Sara hata yuko wapi, wala sijui anafanya nini na sijui ana maisha gani. Unajua kwa nini namkumbuka sana? Kuna tukio moja ambalo nakilikumbuka linaniumiza zaidi, ni siku ambayo niliweza kununua mwili wake ili apate pesa ya kumtibia mume wake, na ndo siku ambapo maisha ya Sara yalianza kuharibika, kwa sababu ndo siku ambayo alipata ujauzito wangu. Hivyo ndoa yake ikapotelea hapo na mambo yakawa ni mengi mengi kweli kweli. Na ndio maana sasa hivi kiukweli natamani hata siku moja nikutane na Sara ili niweze kumuomba samahani kwa matatizo ambayo yalitokea, kwa vile ambavyo nimsababishia, lakini sina sehemu ya kumuona tena. Sijui nitampata wapi, sijui nitamuona wapi angalau aweze kuipokea samahani yangu. Na ndio maana ulipotaja tu jina la Sara nimeshtuka sana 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 kutokana na hiyo situation ambayo nimekuelezea.
Pole sana, lakini mimi pia ni Sara. Unaweza kuniomba msamaha kwa niaba yake.
Oh mzee, nakupigia simu zangu ukoti. Ndio muda huu tuingie kitaani kupiga injili ya Bwana. Fire!
Mimi sitaki, nyinyi nendeni tu.
Mzee, kumbuka ulitoa kiapo kwamba utakuwa nasi. Sasa mbona unaonekana msaliti?
Msaliti? Kivipi nakuwa msaliti wakati nyinyi ndio mmenisaliti? Kama vipi nyinyi nilipeni pesa yangu iliyopita? Vinginevyo mimi siwezi kuelewa kitu.
Lakini ulichopata ilikuwa ni haki yako kabisa. Basi kulaumu, ungevumilia tu.
Basi na mimi sitaki tena kufanya kazi na nyinyi. Kwanza kazi yenyewe ya wizi wa mapikipiki. Mimi sitaki. Kama vipi wewe nenda kapambane mwenyewe. Na hata kama mimi nikija kuomba msaada sitaki unipe.
We dada, nilikwambia nini kuhusu kuja kwangu?
Najua kama ulinifukuza, lakini leo nimekuja, naomba kaa chini tuzungumze.
Sidhani kama nina muda wa kukusikiliza. Kwanza uliyemfuata hayupo. Kwa hiyo naomba utoke kwangu.
Mimi hapa siondoki mpaka unisikilize.
Yaani hakuna kitu sipendi kama mtu kucheza na hasira zangu. We dada, usitake nifanye kitu cha ajabu. Naomba uondoke.
Hivi wewe ni mchungaji gani uliokosa heshima na busara? Eh? Yaani mimi nimekuja hapa kwako, nimekaa masaa yote haya na kusubiri wewe urudi tukae tuzungumze. Unafika unaanza kunifukuza bila hata kujua mimi nimekuja hapa kufanya nini. Ni maandiko gani kwenye Biblia yanasema mchungaji afanye vitu kama unavyovifanya wewe? Kitu kingine, mimi ni mama mkwe wako. Hata kama huyo mke wako SARA sijamlea, lakini unatakiwa unipe heshima yangu kama mzazi.
Leo una furaha sana eh? Hongera mwaya.
Ongelea nini?
Si leo mmetoka na Adam, sijui mmeenda kula bata, maana umechangamka balaa.
Kula bata. Kula bata wakati tuenda kuiba.
Wewe rasi wewe. Kuiba? Kwa nini muibe? Yaani ina maana nyie ni wezi eh?
Mimi sio mwizi. Kwanza hiyo kazi sijawahi kufanya hata siku moja na sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu. Ila huyo Adamu ndio mzoefu. Wewe muone vile vile pole pole. Ila ana roho mbaya huyu baba huyu sijapata kuona.
Wewe rasi wewe. Hebu acha mambo yako. Yaani Adam anawezaje kuwa na tabia kama hizo? Eh? Labda kama unanitania.
Nakutania bwana. Tulikuwa kanisani kwenye maombi.
Sasa mbona utani wako ni mbaya hivyo? Hmm? Nitamwambia Adam. Sasa shauri yako.
Wewe nakuheshimu. Sasa jifanye kibembe ulopoke. Nakwambiaje nakuharibia ndoa yako. Mtu usitaniwe bwana.
Pole sana dada. Kiukweli mimi nimekuelewa.
Na nikuombe radhi kwa kila kitu kilichotokea, ila kama nilivyokuambia, mimi na SARA kwa sasa tumetengana na aliamua kuondoka. Huyu binti uliyemkuta ndiye amereplace nafasi yake, lakini yule jamaa uliongozana naye siku zile ni nani yake SARA?
Yule anaitwa Rumi, ni partner wangu na ni mtu mzuri sana, japokuwa tunapitia kidogo kipindi kigumu cha kimaisha, lakini ni mtu safi sana. Na mimi nimekusubiri muda wote huu, kuna kitu nilikuwa nataka kukuomba Pasta.
Ni kitu gani hicho? Zungumza tu.
Nimesikia kwamba una nyumba nyingi sana, na mimi kwa sasa hivi kidogo nina changamoto ya makazi. Kwa hiyo kwa nini usinipe moja kati ya nyumba zako nikaishi kwa kipindi hichi ambacho najitafuta tafuta? Nikikaa sawa nitaondoka kwa muda huu ambao namtafuta mwanangu SARA.
Ni kweli, lakini kwa bahati mbaya nyumba zote zina wapangaji. Lakini labda nikupe chumba hapa nyumbani, alafu wewe tu utaishi kama nyumbani. Mengine hayo tukikaa vizuri tutazungumza, alafu tutajua inakuwaje au imekaaje hiyo kwako.
Sawa, mimi nimekubali, na ukiniruhusu nije na partner wangu nitafurahi zaidi.
Hey! Naomba nikukumbushe kabla sijakukaribisha. Wakati mwingine ukija kwa watu, gonga mara moja. Ukiona kimya, gonga ya pili. Na ukiona kimya, nenda urudi wakati mwingine. Si unatugongea gongea tu kama unatudai kodi.
Samahani sana dadangu. Samahani.
Nikusaidie nini?
Naitwa Sarafina au SARA. Nimekuja kumuulizia kaka Dika. Sijui nimemkuta.
Dika hayupo.
Atakuwa ametoka au amesafiri, maana simu yake haipatikani kabisa. Alafu baba anaumwa sana.
Kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni mdogo wake wa mwisho, na mara ya mwisho nawasiliana naye alinielekeza hapa. Akaniambia kama nisipomkuta nitakuta wake zake wawili, Suzi na Ndina. Sijui nimewakuta.
Oh. Ndina ndo mimi na Suzi yupo ndani. Hivyo you are welcome.
Asante.
Karibu.
We ni nani?
Naitwa Sam.
Unafanya nini hapa? Hebu nipishe.
Kuna mgeni sebleni.
Ni nani?
Ni dada yake na Dika, anaitwa SARA. Na inavyoonekana huyo dada mwenyewe katokea kijijini, maana hata haeleweki.
Dada yake Dika? Nakumbuka hata wewe ulivyokuja hapa ulijitambulisha hivyo hivyo kama dada yake Dika. Sasa hivi sitaki kumwamini mtu mwingine yoyote yule. Sijui mnanielewa.
Ila Suzi, kwani huyo Dika mwenyewe yupo hapa mpaka useme huwezi kumwamini? Au unataka tu kuanzisha maneno maneno yako ya kijinga?
Wewe ndio unataka kuanzisha hayo maneno maneno. Haya, umemjibu nini huyo mgeni wako? Au hajamuulizia Dika?
Nimemjibu Dika hayupo, ila sijamwambia kaenda wapi. Kwa hiyo wewe nenda pale sebleni, kaongee naye, umsikilize na ujue amefuata nini.
Wifi, karibu.
Asante. Huyo kijana leo nikaribisha ni nani?
Anaitwa Sam.
Sijakuuliza jina lake, nimekuuliza ni nani na yupo hapa kama nani.
Mbona kama unauliza kwa shari, kwani kuna ubaya mgeni kuwa hapa?
Ndio kuna ubaya, kwa sababu hii ni nyumba ya kaka yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kila mtu anayekuja kuishi hapa. Au anakuhusu au hakuhusu, lazima tujue. Sasa hapo kuna shida gani?
Ni rafiki yake Sultani. Alimwacha hapa. Na nilivyomuona hana tatizo, na ndio maana umemkuta hapa.
Yaani Sultani awe na rafiki mkubwa kama huyo, au ndo anamfundisha ubandidu? Wifi, shauri yako, ipo siku utakuja kutuona sisi wabaya.
Yule binti ulimpa pesa yake kweli?
Hapana, sijampa.
Kwa nini?
Kwa sababu sina pesa, Diana. Kwani wewe unajua hali ya maisha tulionayo au hujui? Ni pesa nitatoa wapi sasa, Diana?
Yaani Romi, kiukweli kabisa nashindwa kuachana na wewe kwa sababu tu haya yote yanayotokea yametukuta tupo pamoja. Lakini ingekuwa tofauti na hapo, my dear, ningekuwa nimesha kuacha muda mrefu sana kwa sababu huna akili.
Mimi sina akili?
Ndio. Huna akili. Tena kwa herufi kubwa. Nataka nikukumbushe matukio baadhi tu yanayokufanya uonekane wewe ni bogus. Moja, ulichukua hati niliyokupatia ukaipeleka kwa Dika bila wewe kufaidika na chochote kile. Mbili, ulikubali kuacha kazi yako ya uaskari uende ukamtumikie mhalifu. Yaani wewe hapo ukamtumikie Dika na penye pia hukufaidika chochote kile. Tatu, ulikubali kumwacha mwanamke unayempenda alale na mwanaume mwingine usiku kucha. Mwisho, unawasindikiza wanaume wenzio kwenye utajiri na wakati wewe pia ni mwanaume na uko hapa unakufa na umaskini. Haya, niambie, kuna shida gani mimi nikisema kwamba wewe huna akili?
Baby, natoka tena. Naenda kuokoa watu na kuwaponya. Unajua Mungu anaendelea kunitumia kila siku. Na mimi ni nani nikatae kutumwa na Bwana?
Ila natoka na Rasi, kwa hiyo tutarudi baadaye. Sawa.
Lakini kuwa makini na huyo Rasi.
Kinaniita kwa mbali.
Ila sawa, naomba ukienda usichelewe basi. Nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu. Nikuombee tu ubaki salama.
Sawa.
E Mungu Baba, nakuomba unilindie kipenzi changu, kiepushe na shari na kila aina ya baya. Amen.
Sawa wifi, sisi tumefurahi sana kukuona na ni kweli sisi wake zake Dika na tunampenda sana mume wetu. Lakini kwa sasa Dika amesafiri takriban mwezi mzima na simu yake haipatikani. Sasa yawezekana atakuwa amehamia huko huko kwa wanawake zake. Yaani maana Dika ana wanawake wengi sana kama Mfalme Suleiman tu.
Kweli anaweza kuhama tu nyumbani kwake au huenda ametingwa na majukumu?
Hapa sio kwake Dika. Hapa ni kwangu. Hivyo alikuja tu mara moja nikawa namlea, na hata alivyomleta huyo mwanamke wake sikuwa na shida kuwalea wote wawili kwa sababu nampenda sana mume wangu.
Kwa maana hiyo nikikaa hapa nijue niko kwa wifi yangu, sio kwa kaka.
Ndiyo, hapa ni kwangu, sio kwa kaka yako. Hivyo ukikaa hapa ujue kabisa unakaa kwa wifi yako. Na hati na dokumenti zote zinasoma kwa jina langu mimi. Dika hajanisaidia hata kununua tofali. Kwa hiyo ukikaa hapa jua kabisa upo kwa wifi yako na sio kwa kaka yako. Maana nyie ndugu hamchelewagi. Siku ndugu yako kafa tu mnakuja kudai urithi. So na hata wewe pia uzingatie kwamba unavokaa hapa usikae siku nyingi sana, kwa sababu hata ndugu zangu mimi siwaruhusu kukaa hapa, na ndio maana unaona hamna hata ndugu yangu mmoja.
Oh, sawa.
Wifi Sara,
Sara,
tena nikakuonyeshe chumba chako, alafu mimi niende jikoni nikaendelea na mambo mengine.
Egizambi minogime.
Asante.
Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara.
Upendo wa Bwana. Mimi nakuhubiria neno hii, haijalishi ni muda gani umeteseka, haijalishi ni muda gani umeumwa magonjwa yasiyoeleweka, lakini napenda kukuambia kuwa Bwana ana wakati wake, ana muda wake, hachelewi wala uwahi.
Amen.
Akitaka kuponya anakuponya mara moja, mara moja, in the mighty name of Jesus. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huwezi ukawa unategemea kwa waganga ukategemea kufanikiwa kwenye maisha yako, lakini mtegemee Bwana tu.
Amen.
Ukitaka kufanikiwa maisha, mtegemee Yesu.
Amen.
Mpe njia zako, atazibariki na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tukisoma Yohana sura ya 17 inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amesha kuwemo kaburini yapata siku 4. Amen.
Amen.
Huyu anayezungumziwa hapo ni Lazaro. Yesu alimtoa kaburini wakati Lazaro amelala siku 4 kaburini.
Amen.
Alikuwa ameshaanza kuoza, lakini Martha alipomfuata Yesu na kumweleza kwamba ndugu yangu amelala kaburini siku 4, ungekuwepo asingelala kaburini. Yesu akaenda kumfufua Lazaro. Lazaro akasimama, Lazaro akamtukuza Bwana kwa njia zake zote. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Wewe hata kama ni maskini mtumainie Bwana, kwa sababu kama ameweza kumtoa Lazaro, kumfufua Lazaro aliyekuwa marehemu amelala kaburini siku 4, anashindwa vipi wewe kukuinua?
Amen. Amen.
Anashindwa vipi wewe Takasa.
Amen.
Anashindwa mimi wewe kukubariki.
Ashindwi.
Anashindwa.
Ashindwi.
Anashindwa.
Ashindwi.
Anashindwa.
Ashindwi.
Anashindwa. In the name of Jesus. If you give your life to Jesus Christ, I'm sure you have to sacrifice your life. You have to worship him.
Amen.
You have to be under him. Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ewe ndugu unayehangaika na matatizo ya dunia, unayeteswa na magonjwa, unayeteswa na mapepo, na kushauri njoo kwa leo Bwana, uungane nasi kwenye ibada ya jioni ya leo. In the name of Jesus.
Amen.
Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, matatizo yako yote tunapiga fire.
Amen. Amen.
Fire.
Amen. Amen. Amen.
Yote. Yesu anataka kutoa sehemu uliopo. Yesu anataka kutoa sehemu uliopo.
Amen.
Hata ili gari kama unataka kununua kama ili gari, ukimtumainia Bwana kufanya kazi zako utanunua. Kama unaamini ipo siku moja utanunua kama gari kama hili. Piga Yesu, piga makofi kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Jioni ya leo nipende kuwatangazia kuwa Yesu ndiye mkombozi wa maisha yako.
Amen. Amen.
Ukisimama na Yesu, dada wewe ukisimama na Yesu, kwa upande wako anaweza kukutoa matatizo ulionayo, ukabaki mweupe huna matatizo.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Yesu ukiwa upande wako hautaweza kuaibika.
Amen.
Utang'ara kama mimi.
Amen.
Utang'ara kwa sababu ya Yesu. Pepea mikono hivi nikuone.
Amen.
Kwa Yesu nikuone. Yesu akiwa upande wako hutaaibika.
Amen.
Sema sitaaibika.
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 Nitapaka upako, sema amen.
Amen.
Romi, najua utakuwa umejisikia vibaya sana kwa maneno niliyokuwa nimeyasema awali. Naomba unisamehe. Nilisema vile kwa sababu tu ya hasira. I'm sorry.
Hapana Diana, mimi najua hujakosea. Yote uliongea ni ukweli kabisa, na wala sijisikii vibaya kwa sababu ya maneno uliyoyaongea, ila najisikia vibaya kwa sababu nimekuwa mjinga siku zote. Yaani nimejikosea mimi mwenyewe, lakini nimekukosea na wewe pia Diana wangu, kwa kukuacha kwa mwanaume usiku mzima bila kujua nini kimekutokea. Naomba unisamehe sana Diana. I'm very sorry.
Usijali my love. Mimi nimekusamehe. Lakini nina habari njema. Naamini hata wewe utazifurahia.
Ni habari gani hizo?
Tumepata sehemu ya kuishi kwa kipindi hichi ambacho tunajitafuta.
Ni wapi hapo?
Kule ambako tunaenda kumtafuta SARA. Nimekutana na yule mchungaji. Nimejaribu kuzungumza naye, kiukweli amenionyesha upendo mkubwa sana. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni sisi tukabidhi hiki chumba tuhamie makazi mapya.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu.
Unajua sijawahi kumuona binadamu mjinga kama wewe Sultani.
Kwa nini?
Hivi inawezekanaje unateka almasi tena kwa kumuua mtu alafu unampelekea Trump?
Da, Nimefeli eh?
Kinoma kicha wangu. Yaani mimi pale mpaka miguu ilikufa ganzi. Nilivyokuona unamkabidhi mali mshua. Babu, yaani wewe pale ndo umeugawa utajiri wako. Na unamjua kabisa Trump hana shukrani.
Lakini pale alikuwa ananichinja na shaba kaka. Unafikiri pale ningejinasua vipi?
Ile mikwala tu babu. Hivi unajua Trump anakukubali sana mdogo wangu? Yaani pale alikuwa anakutiatia mikwala tu. Asingeweza kukuua.
Ila nikwambie kitu. Ila almasi mimi nitaichukua kabla haijafika hata kwa wateja. Wewe utaona ma.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa. Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike,